Mwenyekiti, habari za kikao?
Habari za kikao nzuri. Mungu amesaidia, kikao kimeenda vyema. Tuliyoyajadili yamemalizika. Kilichobakia ni mbungi kuingia uwanjani, mechi zianze kuchakalika.
Na mimi naona kweli kikao kimeenda vizuri mpaka muda umepata muda wa kupata chakula na nini. Ukiona watu wanakula ujuage mambo yameenda kama walivyopanga. Ukiona watu yani ikitokea mtafaruko hata chakula huwa hakipiti. Unahisi wewe kama mwenyekiti wa bodi ya ligi, ni vitu gani ambavyo huwa mnavizingatia kwenye bodi mpaka kikao kinakuwa kinaenda vizuri, watu hawaleti complain, kunakuwa hamna kelele wala hamna ugomvi wa aina yoyote? Wewe kama mwenyekiti unasimamia nini sana?
Cha kwanza kabisa, hii ligi ina viongozi ambao wanajitambua. Kwanza muangalie mwenyekiti mwenyewe, mtizame katibu, angalia mkurugenzi, hao wote pamoja na wajumbe wa ligi. Kwanza tuna ile hali ya tunaenda kiprotocol. Yaani tunaamini mawazo ya kila mtu ndio yanayotengeneza nini ligi. Kwa hiyo kila mtu anatoa mawazo yake. Yale mawazo yake ndio yanatengeneza ujumla wa ligi na kabineti nzima ya hiki unachokiona. Na ndio maana unaona leo hii hapa kila mtu ni bashasha, hatuna umwamba, hatulazimishi, ila isipokuwa tunajadili wote, tunaongea lugha moja.
Naam, lakini pia mwenyekiti, nimesikia kwamba timu zinatoka mbali sana, wengine wametoka huko Lupa, watu wametoka Saza nasikia. Wametoka Saza, wengine wametoka Mbeya. Unahisi ni nguvu gani ya ushawishi inayotumika hapo kuhakikisha kwamba timu zinakuja kutoka sehemu mbalimbali?
Nafikiri Matundasi kuanza ligi sio hii ya kwanza, ni ligi nyingi zimepita huko nyuma. Ina maana hizo zilizopita nyuma ndo zilizoleta sifa ya Matundasi hadi Mbeya wamekuja kujisajili kwenye hii ligi. Shabaha kubwa ni kwamba ligi inapoendeshwa Matundasi, anayechukua kombe ni yule aliyecheza vizuri ndo anabeba kombe. Hatuendeshi ligi kwa upendeleo. Na ndo maana waliobeba wote ligi nne zote za nyuma, waliobeba wote ni wageni. Nyumbani hamna aliyebeba hata mmoja. Kwa hiyo hicho ndo kimeleta chachu ya wengine wa mbali kuamini kwamba kumbe ukienda kushiriki ligi ambayo imeanzishwa Matundasi, mshindi anatoka Kiarali, kwa hiyo twende tukapambane tubebe kombe.
Naam, draw zimeshachezeshwa, timu zimeshajua huyu anakutana na huyu. Neno lako la mwisho kwa timu zote ambazo zimeshaingia kwenye draw na zimeshajua nani anakutana na nani?
Mi nafikiri nimeviasa vilabu viende vikajipange vyema, usajili wa kutosha, wachezaji wenye quality. Hatuhitaji lawama zisizokuwa na msingi. Wachezaji wako wakiwa bora ndo mchezo wako kuwa mzuri. Na marefali kwa ujumla tumewaahidi tutaleta marefali wazuri na hatuhitaji upendeleo. Akileta mtu upendeleo kwenye ligi kwa maana ya kuumiza timu mojawapo, hatutokubaliana naye.
Nawatakia kila la heri.
Nashukuru sana.
Asante sana mwenyekiti.
Karibu chakula.
Asante sana.